Siku ya Novemba 4 mwaka huu 2022 nchini Tanzania kutakuwa na mapambano makubwa kabisa yaliyoandaliwa katika usiku ambao utakutanisha mabondia kutoka nchini Tanzania, lakini pia mabondia kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Ni mapambano makubwa kabisa masumbwi ya kimataifa zaidi kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo mabondia wa kimataifa wataingia ulingoni, ikiwemo bondia Awadhi Tamimu kutoka nchini Tanzania, ambapo makazi yake kule nchini Denmark, ambapo atapambana na bondia Jamal Miller kutoka nchini Marekani. Lakini mapambano mengine litakuwa ni kati ya bondia Nasibu Ramadhani atayepambana na bondia anayefahamika kwa jina la Toto Helebe kutoka nchini Afrika Kusini. Lakini pia kutakuwa na mapambano mengine ya kukata na shoka, niweze kusema hivyo, kwa pambano kubwa kabisa kati ya bondia kutoka nchini Tanzania Shabani Jongo Jongo Jongo, ambaye yeye atapambana katika pambano la kuwania ubingwa Afrika Mashariki wa IBU uzani wa cruiserweight raundi 12 dhidi ya bondia Musa Ntege kutoka nchini Uganda. Mabondia wengine watakaopanda ulingoni ni pamoja na bondia Fadhili Majia Stopa, huyo anajiita hivyo, akitarajia kupambana na bondia Manyo Prege kutoka nchini Uganda, huku Saleh Kasimu atapigana na Patrick Arie kutoka nchini Ghana. Mohamed Pesa katika pambano hilo anatarajia kucheza na bondia Tope Musa kutoka huko nchini Nigeria, na Paul Kamata atacheza na Lemi Madeje, wakati Hamisi Parasungulu yeye akitarajia kucheza na bondia Solomoni Adebayo kutoka nchini Nigeria. Bila kusahau pia kutakuwa na pambano la wanadada ambapo Sarafina Bela atapambana na Sara Alex. Hayo ni mapambano katika usiku wa Novemba 4 mwaka huu. Katika pambano hilo naweza kusema ni la hadhi ya kimataifa. Sasa hapa nakuletea takwimu mbalimbali kuelekea katika pambano hilo. Naanza na pambano kati ya bondia Shabani Jongo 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 atapigana na bondia Musa Ntege. Hizi ni takwimu mbalimbali kuelekea katika pambano hilo. Pambano hilo litakuwa na udhani wa cruiserweight, ambapo pambano hilo lina ubingwa wa Afrika Mashariki wa IBU uzani wa cruiserweight, litakuwa na raundi 12. Na kama nilivyokuambia katika kitengo hicho, bondia Jongo Jongo Shabani Jongo ni bondia nambari 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 13, huku kidunia akiwa ni bondia nambari 235 kati ya mabondia 1157. Ameshapigana jumla ya mapambano 14 ambayo yamerekodiwa katika mtandao wa BoxRec, na katika hayo mapambano 14, mapambano 10 ameshinda, huku mapambano 9 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili, huku pambano moja akipoteza kwa KO. Amepigana na kutoka sare mapambano mawili katika mapambano hayo 14 aliyocheza. Kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, mtandao ambao unafahamika kwa kuweza kuweka rekodi na takwimu za mabondia, ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Bagamoyo nchini Tanzania. Lakini pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Isa Mawe ambapo alishinda kwa TKO. Pambano hili lilifanyika tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2022. Anatumia mtindo wa Orthodox, na bondia Shabani Hamadi Jongo ama Jongo Jongo ana hadhi ya nyota moja. Katika pambano lake lingine alilocheza mwaka 2021 dhidi ya bondia Olan Rewajid Durodola alichapwa kwa TKO. Lakini pambano lingine lililofanyika mwaka 2021 dhidi ya Shano Miller, bondia Jongo Jongo alishinda kwa TKO ya raundi ya kwanza kabisa katika raundi 10 za pambano hilo. Kwa hiyo ana TKO, ana KO nyingi. Kama nilivyokuambia, bondia huyu ana KO ama TKO 9 katika mapambano ambayo amecheza 10 ambayo ameshinda. Na kama nilivyokuambia amecheza jumla ya mapambano 14. Sasa katika udhani wake anakwenda kupambana na Musa Ntege, bondia kutoka nchini Uganda. Ni namba 4 kutoka nchini kwao Uganda kati ya mabondia 11. Lakini kidunia ni bondia nambari 444 kati ya mabondia 1557. Ana hadhi ya nusu nyota huyu bondia Musa Ntege kutoka huko nchini Uganda. Ameshapigana jumla ya mapambano 9 yaliyorekodiwa katika mtandao ya BoxRec, mtandao ambao unafahamika kwa kuweka takwimu na rekodi mbalimbali za mabondia duniani. Ana mapambano 9. Katika hayo mapambano 9 ameshinda Amecheza na kushinda mapambano 7, huku mapambano 5 akishinda kwa KO, huku akipoteza pia mapambano mawili, pambano moja akipoteza kwa KO. Katika huko nchini Uganda kwao, yeye ni mzaliwa wa Nsansana Uganda huko na ni mkazi wa Kampala Uganda. Ana umri wa miaka 29 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, na pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Imani Daudi Kawaya ambapo alishinda kwa KO. Pambano hilo lilifanyika mwaka 2022, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu. Lakini pambano lake lingine la mwaka 2021 pia alishinda dhidi ya bondia Ignatius Onyango, pambano ambalo lilifanyika tarehe 28 mwezi wa 11. Kwa hiyo atakuja nchini Tanzania kwa ajili ya pambano hilo dhidi ya bondia Shabani Hamadi Jongo ama Jongo Jongo, pambano ambalo linatarajiwa kufanyika nchini Tanzania raundi 12. Nikukumbushe baadhi ya mapambano mengine ambao wamefanya na kuyacheza bondia huyu Musa Ntege. Pambano lake lingine lilikuwa ni la mwaka 2018 ambapo katika pambano hilo bondia huyu yeye alishinda kwa TKO akimchapa Musa Kazungu. Pambano lingine lililocheza mwaka 2017 alipocheza na Saul Ivan Male ambapo pia alishinda. KO nyingine ilikuwa ya mwaka 2016 dhidi ya bondia Robert Ochungu, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2016. Ilikuwa ni KO ya raundi ya kwanza dhidi ya raundi 6. Pambano lingine ambalo alishinda kwa TKO ni lile alilocheza mwaka 2016 tarehe 16 mwezi wa kwanza dhidi ya bondia Joseph Sentango, ambapo pia alishinda katika TKO ya raundi ya 4 katika raundi 6 za pambano hilo. Pambano lingine lililofanyika mwaka 2015 alishinda kwa KO ya raundi ya pili katika raundi 4 za pambano hilo dhidi ya Ayubu wa Kisanda. Kwa hiyo ni bondia ambaye anafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Sasa anakwenda kupambana na bondia Shabani Hamadi Jongo kutoka nchini Tanzania ambaye kama nilivyokuambia naye ana KO za kutosha tu, ana KO takriban 9 katika mapambano 10 aliyocheza. Nikukumbushe KO za haraka haraka katika mapambano yake ya hivi karibuni ni lililochezwa na bondia Ali Ramadhani Kunyamale ambapo alimtandika katika KO ya raundi ya pili dhidi ya raundi 6 za pambano hilo, ilikuwa ni mwaka 2019. Lakini pia mwaka 2018 alishinda kwa KO dhidi ya bondia Samson Itimaya katika KO ya raundi ya kwanza tu dhidi ya raundi 6 ya pambano hilo. Pambano lake la kwanza kabisa pia bondia huyu Jongo Jongo alishinda kwa KO dhidi ya bondia Fadhili Shabani, ilikuwa ni mwaka 2016 ambapo alimtandika kwa KO hiyo ya raundi ya kwanza tu katika raundi 4 za pambano hilo. Kwa hiyo Shabani Jongo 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 ni bondia pia ambaye ana KO za kutosha tu, kama nilivyokuambia katika mapambano 10 ameshinda kwa KO mapambano 9. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho nimekizungumza kuhusiana na pambano hili na takwimu hizi? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie jumbe mfupi ama DM katika uwanja wa message, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe moja kwa moja na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.